Na kucheka kwa faida yako wewe. Sasa usicheke, nitakuchekesha. Inabidi tuende hivyo. Hata kama hujui, lakini hata mlio usikii, hujui. Sasa wewe usicheke, nitaonyesha mimi nitakufanya nini. Kwa tunasumbuana kupanua mdomo tusumbuane. Kaka. Twende twende. Mimi simgusi mtu, mimi nimeweka pale. Bora kufikisha kazi, nimeweka pale. Umeona ile? Unajua mimi nashangaa sana kukuzoea sehemu, ukiwa una mazoea na kazi fulani, hata ukiwa sehemu fulani unazoea. Kwa mfano hata mpishi akiwa anacheza muziki utamjua huyu mpishi. DJ nipe nyimbo changamka kidogo, ya utamu wa Yesu au nyimbo gani? Unamjuaje huyu mpishi? Asante, asante. Huyu mpishi unamjua tu mpishi. Traffic unamjuaje kama huyu kazi yake traffic? DJ nipe hiyo nyimbo. Unamjua kabisa huyu traffic. Anajielezea tu mwenyewe. Asante. Alafu mimi najiuza kitu kimoja. Hata huyu traffic akiwa kwake, sikashazoea. Anaweza akaingia ndani pa. Ehe, mama watoto, mama watoto, to. Sasa fanya nini leo? Wewe mpishi vipi? Unaingia sasa leseni wapi? Aya, leseni. Ah, kumbe ndio nipo kazini. Anaanza ipo kazini. Hata bondia sikashazoea kupigana pigana. Akifika kwake anajua yupo kazini. Unajua mama watoto, sometimes unajua mambo mengi, unajua mume wangu kwani vipi? Hamna. Yaani anamizuka. Sasa nao wakizoea inakuwaje? Kashazoea haleluya kwa jina la Baba na pepo toka. Kafika nyumbani bwana. Mke wangu, nimekwambia weka sukari hujaweka. Nimekwambia weka kikombe cha chai hujaweka. Sasa unafanya nini? Akiwa sasa naye mume wake nani kaka, sasa hivi kaka, sasa hivi mheshimiwa, haki ya Mungu, nani nakuonaga tu kwenye